Hamjambo wanafunzi, karibuni katika kipindi chetu cha Kiswahili. Tunaendelea na uchambuzi katika riwaya ya Chozi la Heri, na nataka kwanza tumalize ile sura ya 7. Kuna yule mhusika ambaye ni Chandachema, lazima tumzungumzie, halafu ndio twende moja kwa moja katika ile sura yetu ya 8. Na wakati tukimzungumzia Chandachema, utapata kwamba kuna mambo mengi sana ambayo yamemzunguka mhusika huyu. Wakati Zohali, Mwanaheri na Kairu wakiwa wanajaribu kueleza ama kusimulia masaibu yao na Ummul Khair akiwa pale, basi Ummul Khair anajaribu katika kila usimulizi kuangalia ile tofauti iliyopo, na akaona ni kweli kila mtu ana matatizo ya aina yake. Ndio pale tunasema mzigo wa mwenzio ni kama kanda la msufi. Lakini tukiangalia Chandachema, masaibu yake tunaweza kusema ama kadhia yake inafanana kidogo na ile ya Zohali, ingawa yeye ameweza kupatwa na mambo mengi sana. Analelewa na nyanya baada ya babake, ambaye babake alikuwa ni Fumba, alikuwa ni mwalimu. Na mwalimu huyu kulingana na kitabu inasemekana kulikuwa na tabia ambayo ni mbaya ama ni uozo ambao umeweza kujitokeza kupitia walimu kwenda kufanya mapenzi na wanafunzi. Kwa hivyo anakuja kufanya mapenzi na mwanafunzi wake, ndipo mhusika Chandachema anapopatikana. Anazaliwa kutokana na matendo kama haya. Tukiangalia yale maelezo ya Katini, maelezo haya ama historia inayojitokeza ni kutokana na jirani wa Chandachema, kwa sababu yeye hakuweza kuleleka vizuri na bibi. Baada ya kumwondokea, watu wakaanza sasa kuweza kumsimulia kadhia yake, historia yake. Kwa hivyo Katini ni jirani ambaye anamweleza ilikuwaje, mamake ni nani, babake ni nani, na ilikuwaje mpaka wakafanya nini, wakaweza kutengana. Anamwambia kwamba mama yake ambaye ni Rehema alikuwa mzaliwa wa Pwani, na Fumba babake ambaye ni mwalimu aliweza kumtunga mimba Rehema ambaye alikuwa ni mwanafunzi wake akiwa kidato cha 3. Na wazazi wa Rehema, Fumba alitaka kumuoa Rehema, lakini wazazi wa Rehema walipinga sana hiyo ndoa, wakasema haiwezekani kwa mtoto wetu kuweza kuolewa mapema. Ikabidi wampelekee mtoto Fumba. Baada ya kujifungua tu Rehema, mtoto akachukuliwa akapelekewa Fumba. Fumba naye alimchukua yule mtoto kwa sababu hakuwa na mpango wa kuweza kulea wakati huo, ama hakuweza kutarajia kwamba angeletewa mtoto, akabidi ampelekee nyanya yake. Kwa hivyo nyanya ndio aliweza kufanya nini, kumlea yule Chandachema. Kwa hivyo Fumba anamwachia mtoto huyu nyanya. Tunaona pia Fumba alioa mke na kuweza kufanya nini, kuhamia nje, kuhamia ng'ambo, kwenda kufunza ng'ambo. Kwa hivyo yule mtoto majukumu yote akaachiwa nyanya, na nyanya kulingana na yale malezi aliyompa yule mtoto pia hakuweza kukaa kwa muda mrefu, naye akafanya nini, akafariki. Kwa hivyo ujumbe wa malezi ya baba au mama wa karibu unampiga mshipa mama, na anaamua kwenda kwa shangazi Waridi ambaye alimsaidia kwa kidogo alichopata. Yaani Katini baada ya kumweleza Chandachema mamake ni nani, babake ni nani na ilikuwaje mpaka wakatengana, basi akasikia uchungu sana. Kwa sababu gani? Anasema hata ungepelekwa kwa baba wangekukataa. Yule baba ameoa na yule mke angekukataa wewe, na hata angekubali mukae pale usingeweza kuishi vizuri. Kwa sababu gani? Angefanya vyovyote ili uondoke katika maisha yao. Kwa hivyo ndio maana Fumba akafanya nini? Akakuacha kwa nani? Kwa nyanya. Chandachema akaona kwamba hata nikimtafuta mama kama ameolewa na yeye pia masuala yatakuwa ni hayo, nikifika kule yule mume pia anaweza akanikataa. Kwa hivyo afadhali nifanye nini? Nitafute maisha yangu mwenyewe, niishi peke yangu, niangalie maisha yatanipeleka wapi.
Kwa hivyo wakati anasimulia, kumbuka wale wanafunzi wametega sikio, wanasikiliza kwa makini sana. Kwa hivyo anaamua kufanya nini? Kujenga maisha yake upya. Kwa hivyo anatoka katika yale maisha ambayo ni ya nyanyake, anajipata sasa katika shamba la chai. Anatembea, anafika mahali anajikuta kuna kiwanda. Katika kiwanda hiki kuna shamba kubwa ambalo ni la mchai. Anaamua kujiingiza katika shughuli hizo za chai. Tunaona anajiunga na shule ya kilimo iliyomo humo na kupewa ufadhili na familia ya Bwana Tenge na mkewe Kimai ambaye alikuwa na watoto watano. Akifika pale kuna Msamaria mwema ambaye aliweza kumtambua na kumchukua. Bwana huyu Tenge alimchukua mtoto huyu na kumlea kwa dhati, akampa pesa, akampeleka shule na kuweza kumlisha. Lakini shida iliyokuwepo ni kwamba pale walipokuwa wakiishi kulikuwa na dhiki zake. Kumbuka huyu mzee ana watoto watano na ukimwongeza Chanda Chema ni wa sita. Wanaishi chumba kimoja. Chumba hiki kulingana na yale yanayosimuliwa hapa ni malazi, ndiyo sebule na ndiyo jikoni. Tofauti ni kwamba kimetenganishwa tu na pazia kubwa. Kuna shuka kubwa imeweza kutenganisha kwamba tujue hapa ni sebuleni na hapa ni mekoni, lakini chumba ni kile kile kimoja, shughuli zote zinafanywa pale. Watoto wanalala pale, wanatandika magodoro chini na godoro hilo linajaza wale watoto na kitanda kinalalia wale wazazi. Na kulingana na hali vile ilivyo, hizi ni dhiki ambazo zinamkuta ama zinamkumba Chanda Chema. Kuna uozo wa hali ya juu. Bwana Tenge analeta mahawara. Wakati sasa Bi Kimai ametoka ameenda shambani kwa sababu ya kuchuma chai, huku nyumbani Bwana Tenge analeta wanawake wengine, anajamiana nao, na ambapo kuna watoto wanaona mambo kama yale. Kulikuwa na uozo. Anafanya haya yote, watoto wanashughulikiwa, malezi wanapewa, wanalishwa, wanapelekwa shule, lakini kulikuwa na uozo huo kwamba yeye alikuwa ni mzinzi. Bwana Tenge alikuwa ni mzinzi kwa sababu ya hayo. Alianza kufanya vibarua umu, ilibidi sasa amezoea, amekaa pale kwa muda mrefu, miaka miwili mitatu, kwa hivyo amezoea yale kuona matendo kama yale. Sasa ameamua kufanya bidii na kuachana na shughuli kama zile. Anafanya bidii masomoni na anajipata sasa mambo yanamwendea vizuri. Anapofika darasa la sita ndipo anapotengana na ile familia. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya uhamisho wa kila wakati. Wanahamishwa wafanyikazi ambao walikuwa pale wakifanya kazi kwa mchai, wakati mwingine wanaambiwa kwamba wanaenda sasa sehemu nyingine, wanabadilisha mandhari kwa sababu za kibiashara. Kwa hivyo wakati sasa wanabadilishiwa ama wanapewa hiyo, inafika katika hiyo zamu, Chanda Chema anaamua kutoroka na kuishi peke yake. Kwa hivyo aliishi peke yake kuanzia akiwa darasa la sita mpaka darasa la nane anapofanya vizuri katika mtihani wake, na hapa ndipo mwalimu anakuja kugundua kumbe aliishi miaka miwili pekee. Katika ile miaka miwili alikuwa akilala karoni, akifanya kazi shughuli nyingi, akipangusa vitu vya nyumba za watu, akipiga deki, akifanya kazi zingine ili aweze kufanya nini? Kupata pesa za kujishughulikia yeye mwenyewe na pia aweze kupata ule ufahamu kule shuleni. Kwa hivyo anakuja baadaye sasa kufaulu, udhamini unamchukua shirika la kidini la Hakikisho la Haki na Utulivu, ndilo lilifanya nini? Liliweza kumuokoa na kumpa hatua Chanda Chema. Kwa hivyo Bi Tamasha alimpa kazi Bwana Mwenge ambaye ni mkuu wa idara ya ushauri na saha. Bwana Mwenge anamchukua Chanda Chema na kaa naye chini. Chanda Chema anaeleza kadhia yake yote. Ndipo sasa Bwana Mwenge, kwa vile yeye ni mshauri na saha, anajua tunasema ana tajriba kubwa, anafanya nini? Anamuongoza na kumpa moyo wa kuweza kuishi na kufanya bidii zaidi. Kwa hivyo hatimaye anajipata katika makao ya mayatima ya wajane wa Kristo. Kwa hivyo vigezo vikuu tumeona kwamba hiyo ni sehemu ambayo imegusa sana ama imejaribu kumwonyesha Chanda Chema Pale mahali ametoka mpaka alipoweza kujiingiza katika shule ya tangamano na kupatana na wale wanafunzi wenzake, ndipo kadhia hiyo inamalizika. Kwa hivyo wale wanafunzi wote wanakuja kufanya nini? Wanakuja kumhurumia kutokana na kile kisa alichokieleza. Naam, tukija sasa katika sura ya 8 ambayo tutaweza kuiendeleza katika video yetu ya pili. Kwa sasa tumakinike tu.